Right now ni wakati wa nini?
Deadbeat kila siku saa 6 na Massawejapanni.
Mambo vipi?
Poa.
Ehe, unaitwa nani?
Naitwa Monica.
Monica, ukiwa sehemu gani?
Niko Eldoret.
Ehe, niambie story yako ni gani?
Niko Eldoret mahali panaitwa Langa.
Ehe, story yako ni gani?
Oh, stori yangu kuna jamaa
Mhm.
nilizaa na yeye watoto wawili, kijana mkubwa ako form 3,
Mhm.
alafu niko na ka 2 years.
Ehe.
Sasa huyu jamaa tangu nitoke huko akanichukua huko nikaenda Kisumu.
Mhm.
Kufika huko Kisumu ikawa tu ni mateso mateso, nyumba alipi, shida tu, mtoto anafukuzwa shule haendi, so nikaamua kurudi Eldoret.
Mhm. Mhm. Okay.
Nikaamua nikarudi Eldoret. Sasa tangu nikuje kijana haendi shule,
Ehe.
juu sina means yeyote, kijana haendi shule, mi mwenyewe niko nini asthmatic.
Mhm. Oi.
Sasa kijana haendi shule wa form 3 ako tu kwa mlango, aka ka 2 years, hata pampers peke yake, hata chakula, hata nikimpigia simu anakata tu, hashikangi simu.
Mhm. Mhm.
Ako maeneo ya Kisumu upande ya Sondu.
Okay. He. So, mtoto ako na miaka mingapi mama?
Mtoto ako 17.
Mhm. Okay. 17 years. So mara ya
17 years. Huyu mdogo ni 2 years.
mwisho na wote ni wake.
Wote ni wake wawili vijana hao.
Na mara ya mwisho alikuwa tu present ni lini?
Mara ya mwisho alinichukua kutoka hapa ati twende nyumbani, aenda anijengee. Kufika huko ikawa kizungumkuti, unajua ako na mke mkubwa.
Mm. Mm. Mhm.
Ikawa tu ni kizungumkuti. Nikakaa huko mateso nini, mtoto aendi shule, akifukuzwa nikimwambia ni mateso tu. Nikatoka huko kama niko mgonjwa kabisa.
Mhm.
Ndio nikaamua tu kurudi huko Eldoret, huku ni kwetu.
Mhm. Okay. So mlipatana wapi na huyu jamaa?
Tulikutania tu hapa Eldoret.
Eh.
Tulikutania hapa Eldoret the year 2003.
Eh. Okay. Okay. Alikuwa anafanya kazi gani, wewe ukifanya kazi gani?
Mimi nilikuwa nafanya tu biashara na yeye alikuwa ni fundi, ni carpenter, ako na workshop yake.
Mm. Oh.
Alikuwa ni carpenter tu kuanzia kitambo, hata sasa ako na workshop hapo Sondu.
Eh. Okay. So ni mtu anajiweza.
Ni mtu anajiweza, ako na workshop ameandika hadi watu.
Okay. Aya, anaitwa nani?
Anaitwa Dickens Ochieng.
Dickens. Okay, sawa. Wacha tujaribu kumpigia.
Aya. Sawa.
Umesema mna watoto wawili na yeye mmoja na umri wa miaka 17 na mwingine?
2 years.
Okay. So nikuulize, mkitengana 17 na 2 years, nini ilikuwa inaendelea kwa maisha yenu?
Hatukuwa pamoja wakati nilizaa huyo wa 17, yani ilikuwa tu kama urafiki.
Ehe.
Sasa ikafika mahali akaniita nyumbani, ilikuwa 2019.
Eh.
Sasa nikaenda huko nyumbani, kufika huko akanidanganya ati anaenda kunijengea, akaniweka tu, nikakaa kwa maduka, kwa maduka, nyumba yenyewe ikafika mahali alipi, ikakuwa tu ni vituko. Huyo kijana akaingia form 1, kusumbuana tu mpaka sasa form 3. Hiyo ndio nikatoka huko kama nimepata haka kingine ka kijana kadogo sasa ka 2 years.
Mm. Aya, subiria.
Okay.
Please enter your. Thank you.
Anagoyo erokamano kuom ng'wono mari. Nena neno badi mangima ka lwenje nomonja. Yeah. Nena neno badi manigi teko ka lwenje noroma. Yeah. Ine onge ng'wono ni Yesu, koro wasetho.
Tunampigia, ako busy.
Please enter your password followed by the. Thank you. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Anagoyo erokamano kuom ng'wono mari. Nena neno badi mangima kalwenje nomonja. Yeah. Nena neno badi manigi teko kalwenje noroma.
Aya, wacha tumjaribu kidogo alafu turudi tena kwako tafadhali.
Okay.
Tunajaribu kupigia Diki.
Ashiki.
Dickens. Ni Diki ama ni Dickens?
Ni Dickens.
Mkipendana ulikuwa unamuita Diki ama Dickens?
Dickens.
Si Diki.
Ni Dickens.
Sawa.
Eh. Hello.
Hello.
Eh.
Vipi?
Eh, poa sana.
Unaitwa nani?
Monica.
Monica, tumalizie deadbeat yetu ya siku, kumeendaje?
Eh, baby, ashiki simu.
Ashiki my friend, tunakatwa kama moto.
Eh?
Tunakatwa kama moto.
Na hata inawekwa mpaka blacklist. Hivyo ndio ananifanyanga.
Imagine.
Na inaweka mpaka blacklist.
Sasa kama unajua anafanya kazi kwa kampuni, si uende tu umripoti.
Si kwa kampuni, ni yake, yani ni workshop yake. Amefungua tu workshop yake, anafanya, ameandika hadi watu. Nyamaza.
Oi.
Sasa sijui nitafanyaje Masawe. Huyo aki huyu kijana wa form 3, mtoto unajua kuzunguka zunguka hivyo, mtoto wa kiume. Si poa. Nyamaza.
Na nini inakuzuia kumpeleka kwa idara ya watoto?
Nilienda Masawe, ni process mrefu na ni story mrefu sana. Unaona, wakati nimekuwa Kisumu, nilienda hadi kwa chief. Nikafika kwa chief, nikaenda chief, kumbe ni ndugu yake wa nyumba ingine.
Ah?
Sasa ikaonekana chief anisaidii, nikaenda mpaka kwa idara ya watoto Paponditi. Kufika huko wananizungusha zungusha tu. Sasa nikaenda kwa DO. Kesi niliacha kama iko kwa DO. Sasa wakamwambia atafutie hawa watoto shamba mahali penye wanaweza kaa awajengee, hata kama anitaki, lakini atafutie watoto shamba, ni wa kiume. Tukaachana hivyo. Nikakuja huku, mateso ikakuwa mingi. Sasa ikabidi nirudi huku. Kurudi huku nikipiga simu ashikangi.
We.
Ashikangi. So sijui hata nitafanyaje. Huyu kijana wa form 3 ameachia shule form 3, imagine.
Okay. Itabidi hapo tu ufanye star 116
Star.
116.
Kwa idara ya watoto.
Yeah, kwa idara ya watoto. Utapiga simu, utajieleza na utaweza kusaidika. Okay.